Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu 162 wamefariki dunia na wengine wakitajwa kupotea kufuatia kimbunga kilichopewa jina la Idai kukatiza nchini Msumbiji kisha Zimbabwe na kusababisha madhara makubwa katika jiji la Beira nchini Msumbiji. Taasisi mbalimbali za uokoaji wakishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu wanaendelea na jitihada za uokoaji. Taifa la Zimbabwe linasema hili ndilo janga kubwa la miundombinu kuwahi kutokea baada ya nyumba, barabara na madaraja kuondolewa na mafuriko na upepo mkali.
Imba yabva yatodhirika, ndobva ndatodhirikirwa mwana.
Nyumba yangu iliharibika kwa mafuriko na nilifunikwa kwa chini. Mwanangu wa kike nilikuwa naye kitandani alichukuliwa na maji kutoka kwangu na maji mengi yakanisukuma mbali.
Ndabuda kunze, ndakaramba ndichindoeredzwa nemvura, ndaeredzwa nemvura, ndarasirwa kusaidhi.
Mhuri yangu
Naenda kuiona familia yangu na hata sijui kama wapo salama, sababu hakuna mawasiliano na barabara hazipitiki sababu ya mvua kubwa. Sina hata uhakika kama nitapata njia.
Saka ndakutadza kuziva kuti ndofamba sei.
Nchini Msumbiji, bwawa kubwa limepasuka na kukata mawasiliano ya barabara ya kuingia katika mji wa Beira. Kikosi cha Msalaba Mwekundu kinasema asilimia 90 ya jiji imeharibika na kuteketea. Vikosi vya misaada vinaendelea na shughuli za uokoaji, lakini zile sehemu zilizoathirika sana bado kuna ugumu kufikika.